Kwa hiyo swala la kuwa ni mwanaume au ujemedari laisa bisinni almutaqaddima, si kwa sababu mtu amekuwa na umri umesogea kwamba huyu ni mwanaume wa sawa sawa. Kalla, kwa sababu kama ni hivyo wako watu wazima wengi fi sinni 70 wa 80 ambao pengine umri umekwenda, ana miaka 70 mpaka 80, lakini mawazo yake na akili yake ni ya miaka 7. Wako wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo ndio wale ambao yafrahu bitafihi wa yabki bilhaqir, anafurahishwa na mambo ya kipuuzi na wakati mwingine anaweza akatokwa na machozi kwa mambo yasiyokuwa na maana. Huyu atastahiki kuitwa rijal au atabeba sifa ya rujula? Fahuwa tiflun saghir walakinahu lahu lihyatun wa sharib, anakuwa ni mtoto mdogo pamoja na kwamba ana ndevu na pengine ana mvi, lakini kwa sababu akili yake ni ya miaka 7 8 anaweza kuwa ni mtoto mdogo pamoja na umri mkubwa aliyokuwa nao. Idhan arrujula laysat bisinni almutaqaddima, wanaume sifa hii sio kwa sababu ya umri uliokuwa mkubwa, bali wanaume uliokusudiwa tahammulul mas'uliya, ni mtu kuyabeba majukumu, ni mtu kujitambua akasimama pale anapotakiwa kuwa. Arrujula quwwatun nafsiyya tahmilu sahibaha ala maali al-umuri wa tub'iduhu an safasifiha. Arrujula, wanaume wa sawasawa, ujemedari ni nafsi iliyokuwa ya sawasawa ambayo inamuelekeza mtu katika mambo yaliyokuwa ya juu, maali al-umur, mambo yaliyokuwa matukufu, nafsi inayomweka mbali na mambo yaliyokuwa ya hovyo. Watubiduhu an safasifiha, ni nafsi inayomweka mbali na mambo yasiyokuwa na maana, mambo ya kipuuzi. Arrujula quwwatun taj'aluhu kabiran fi sigharihi, qawiyan fi dhafihi, ghaniyan fi faqrihi. Arrujula, wanaume ni sifa ambayo inamfanya mtu anakuwa ni mtu mkubwa hata kama umri wake ni mdogo. Anakuwa mtu ni tajiri hata kama ataonekana ni maskini. Anakuwa ni mtu ambaye ni kawi, mwenye nguvu hata kama katika umbile anaweza akaonekana ni mtu dhaifu. Tuna mifano mingi sana katika tarehe ya Uislamu kwa mabarobaro wa Kiislamu waliotangulia ambao wanastahiki kusifiwa na sifa ya rujula hata kama umri wao ulikuwa ni mdogo.